Ni kwamba chama cha Wiper kimetangaza kuendeleza kampeni za uchaguzi mdogo wa Machakos kwa kutumia mikakati mipya, huku mgombea wa chama cha Maendeleo Chap Chap akisitiza kampeni zake, akisitisha kunradhi kampeni zake kufuatia amri ya Rais Kenyatta ya kupiga marufuku mikutano yote ya kisiasa.
Kampeni za uchaguzi mdogo wa Machakos zimeshika kasi siku mbili tu kabla ya muda wa kampeni kuisha, huku wagombea wakitoa misimamo tofauti ya jinsi ya kuendeleza kampeni baada ya Rais Kenyatta hapo jana kupiga marufuku mikutano yote ya kisiasa ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Chama cha Wiper kimetangaza kuendeleza kampeni zao kwa kutumia mikakati mipya. Kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka akisema kuwa uamuzi huo ulifikiwa kufuatia amri ya rais hapo jana, huku akisema kuwa mgombea wa Wiper Agnes Kavindu atashinda uchaguzi huo utakaofanyika tarehe 18.
Kabla ya saa 1 tutakuwa tumejua Kavindu amekuwa seneta.
Kalonzo aliyeandamana na kinara wa ANC Musalia Mudavadi kati ya viongozi wengine kutoka mkoa wa Magharibi aliendelea kusema kuwa chama chake kitakuwa macho kulinda kura na kuuliza tume ya uchaguzi nchini kuwajibika kikamilifu na kuhakikisha kuwa hakutashuhudiwa kisa cha wizi wa kura.
Kwa tunatoa onyo kwa IEBC na wale ambao wanahusika wajue tutawashika. Na wewe usipeane kura yako ama kipande chako. Kipande chako ndio maisha yako ya kesho. Bila kipande huwezi kupata ajira.
Hata hivyo, Mutua Katuku wa chama cha Maendeleo Chap Chap amesitisha kampeni zake akiwauliza wafuasi wake kufuata sheria zilizotangazwa hapo jana ili kujikinga kutokana na maambukizi ya virusi vya korona.
Mimi kama candidate ya Maendeleo Chap Chap katika hiki kinyang'anyiro cha kuwania useneta wa Machakos, na support hiyo directive, na mimi kutoka leo nimesuspend rally zangu zote zile za public. Nilikuwa leo niende Matungulu na sitaenda leo. Ile tu nitafanya taenda kampeni ya chini ya maji.
Katuku pia alikishutumu chama cha Wiper kwa kupinga juhudi za walimu kutumiwa kama karani wa uchaguzi huo, akisema kuwa chama hicho kinaingilia uhuru wa tume ya uchaguzi wa kuwaajiri wafanyikazi wao.
Wiper ndio walianza hizo story kuambia walimu hawataki wasimamie election. Kwa vile mimi nilikuwa mwalimu, na ndugu yangu kuwa ni mkubwa wa walimu, haimaanishi mtu akienda kupiga kura ama kusimamia kura atakuwa ana independence.
Nikiripotia TV47, jina langu ni Nahashon Njoroge.